Moja ya bakteria ambaye mara nyingi anasumbua tumbo lako ni bakteria ambayo tunaita H. pylori. Ni bakteria anayesababisha vidonda vya tumbo, na wengi wana bakteria huyu na hawajui. Moja ya baadhi ya dalili ambazo ukiziona dalili hizi jua una bakteria wabaya tumboni. Kwanza upati choo, cha pili unapata gesi, cha tatu unapata kiungulia, cha nne tumbo lako linawaka moto hata unapochelewa kula. Lakini cha tano ni kuweza kupata yani unahisi unapokuwa unapata choo, choo inaweza ikawa ngumu na pengine inaweza ikawa nyepesi kama ni tepetepe kama vile unaharisha. Lakini pia huyu mdudu anapelekea mapigo ya moyo kwenda mbio. Wengi wamekuwa na mapigo ya moyo kwenda mbio na hawajui changamoto nini. Lakini pia mdudu huyu anaweza akasababisha ukawa unakula sana na pengine ukawa unahisi tumbo lako limejaa sana na tumbo kunguruma. Hizi ni baadhi ya dalili za bakteria huyu anayesababisha vidonda vya tumbo. Na namna rahisi ya kumuondoa bakteria huyu, kwanza hakikisha unatibu asidi, lakini cha pili hakikisha unapata dawa ambayo ina zinki kwa ajili ya kukausha kuweza kukausha vile vidonda. Ndio maana ukitumia stomach acids kutoka kwetu inakusaidia kuondokana kwenye changamoto hiyo kirahisi sana. Lakini pia usisahau kutumia stomach acid kwa ajili ya kuondoa changamoto ya asidi. Kama unapitia changamoto ya vidonda vya tumbo na acid reflux, basi wasiliana na Dr. Jimmy ili uweze kupata msaada. Karibu na Mungu akubariki.